My name is Nuru Okanga, Kakamega County, Matungu Constituency, Kholera Ward, acting MCA aspirant wa 2027. Kwanza nataka nishukuru timu ya bunge imeshinda leo. Wale wachezaji wamekuwa kwa kiwanja na wapatia 1000 waende wakunywe kikohozi. Coaches tuonane na yeye. Naingia kwa mada.
Mada direct.
Direct. Unajua kuna watu, baadhi ya watu, sisi kama watu wa Azimio hatugonjeki. Kitu ya kwanza, tukigonjeka tunapigia Ezekiel simu, anatuombea tunapona. Si lazima uende hospitali. UDA ndio hospitali mkufie huko. Sisi hatuna haja ya kwenda hospitali. Tuko na Ezekiel Mombasa na tuko hapo na Apostle Chris hapa karibu, akiomba ati Manyuru. Unajua ile kitu unajua maana ya pasta? Kuna pasta na mfano wa pasta. Ezekiel ni pasta. Apostle Chris ni pasta. Manyuru ni mfano ya pasta. Wewe. So, Mr. Speaker, mimi ile kitu najua, ile kitu mimi najua, Raila anakujanga hapo juu, anakuja Jacaranda. Kama si Jacaranda ushaimuona hapo, ndio kanisa iko karibu. So Mr. Speaker, mimi kusema ukweli, wale watu wana support Ruto, wale wanakuja kwa hii bunge kusupport Ruto, ukiangalia mtu kama huyo ana familia, pengine kama ako na mtoto ni mtoto mwenye hawezi kunywa uji kikombe moja, kale kakikombe kadogo na ameshiba. Lakini yule mtu anajua maisha ni nini, na ako na nyumba na ako na watoto na analipa rent ya 6,000 ama 7,000 kwa mwezi. Hawezi support Ruto. Kwa sababu gani, Mr. Speaker? Tangu Ruto aingie kwa State House, kwanza amefanya State House kama lodging. Unajua lodging unalalanga ile siku umelipa pesa, unalala kwa lodging, ama ukiwa na dem unapeleka kwa lodging. Sasa Ruto amefanya State House kuwa lodging. Sijui anarudi leo ama anarudi kesho, sijui. Yaani kila wakati Ruto na mimi ni celeb, si rais. Ruto ni celeb. Kila wakati nafaa atoke nje atuwamuone. Hata mapresident wa Afrika hawamtaki kwa sababu ya tabia yake mbaya. Huwezi kaa wewe ni kiongozi wa nchi na kila mwezi unatembea, kila mwezi unatembea, na ilhali unasema ya kwamba ati Uhuru na Raila na watu wengine waliiba pesa. Mimi nataka kuwauliza, Raila Odinga alikuwa NTV ama Citizen akihojiwa, akasema number one, wakati walichukua serikali Kibaki na Raila walipata kama hakuna kitu kwa hazina, hawakulia Moi. Jukumu yao ilikuwa watekeleze ile miradi waliambia wananchi. Na unakumbuka hiyo wakati walikuwa wametuahidi, Kibaki akasema nikipita free education itakuwa, vitabu zitakuwa, zilikuwa ama hazikuwa? Wakati Kibaki alitangaza, Masiezu akapinga, alisema nini? Kama hutaki kazi enda nyumbani. Si watoto walisoma free from nursery mpaka standard 8, lakini walipata hakuna kitu kwa mtungi. Hawakulaumu Moi wakasema we umepora serikali, we umepora, we umepora, we umepora. Walifocus kutafuta marafiki nje. Hizi bodaboda za hii Ruto anatumia slogan ya hustle ya bodaboda. Nani walileta? Ni Raila na Kibaki. Ruto alifanya nini? Hizi zenye Ruto ameleta hizi ni za betri. Hizi zinagwama mvua ikinyesha. Yaani Ruto anakuumiza kifua na bado wewe umemkwamilia. Wewe na kupe hamna tofauti. Ng'ombe imechinjwa lakini kupe imekwamilia tu. Haijaamini hii ng'ombe imekufa. So Ruto na kupe ni the same. Wakenya wanaumia lakini yeye amefinya.